Changamoto ya majengo, lakini pia kati ya vituo bado hatujavifikia vituo vyote, yani zahanati. Tunatamani sana kuweza kila zahanati inatoa huduma za ARV ili wagonjwa wetu waweze kufika kiurahisi kwenye hivyo vituo. Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo, lakini pia bado majengo mengine unakuta chumba kimoja viwili, au unakuta changamoto ya sehemu ya kutunzia dawa. Kwa hiyo na lenyewe ni moja. Lakini pia upande wa watoa huduma bado mkoa uko chini, idadi ya watoa huduma bado wachache. Kwa hiyo at the end of the day wana asili utoaji wa huduma zetu. Kwa mwaka uliopita kidogo mradi ulianza umechelewa, hivyo kupelekea dakika ya mwisho kuanza kukimbizana kuzitumia zile fedha, na nakumbuka wakurugenzi wengi tuliweza kuwafikia na kuambia umuhimu. Uzuri sisi hela tunazipa halmashauri zenyewe. Kwa hiyo kulikuwa kidogo, lakini tuweze kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kutumia fedha zote. Kulikuwa shida pia ingine ambayo bahati nzuri wakurugenzi wapo hapa ya Epica system. Fedha sisi hatuwezi kuzileta kwa pamoja kwa mwaka mzima. Fedha tunaleta kwa kulingana jinsi tunavyopewa na dona ambaye ni Marekani. Kwa hiyo unaweza kukuta tunaweza kuwa tunatoa fedha labda za miezi mitatu mitatu. Sasa halmashauri inabidi baraza la madiwani likae lizipitishe ndo ziweze kutumika. Kwa hiyo kidogo na penyewe wakati mwingine unachelewesha usimamizi au utumiaji wa fedha. Na nitaelezea mwishoni kwamba fedha imedouble mara 6 kwa kipindi cha mwaka uliopita. Kwa hiyo sasa hivi tuna zaidi ya hiyo fedha, kwa hiyo kutakuwa na changamoto zaidi. Nimeelezea kama nilivyotangulia kusema, liko chini ya board members ambapo tunao board members 10, na kwa sasa tuna miradi katika mikoa 7, ambayo ni mikoa ya Geita, Mara, Manyara, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Tanga. Na miradi mikubwa ambayo tuko nayo kwa sasa, tunao mradi mkubwa wa Boresha ambao ndo na Mara ni mkoa ambao pia tunao huu mradi, lakini pia tunao mradi mwingine wa unashughulika masuala ya kifua kikuu katika migodi Mererani pamoja na Kahama. Kuna mgodi wa Kahama ambao tunasaidia kwenye hilo eneo. Lakini pia tunao mradi mwingine wa unahusisha masuala ya ukimwi kwa vijana, na wenyewe zaidi huu uko katika mkoa wa Shinyanga. Huu mradi wa Boresha ndo mradi mkubwa, umeanza mwaka jana 2010, mwaka juzi 2016, na ni mradi ambao utaisha mwaka 2021. Na kwa ajili ya muda niende tu kwa haraka. Na kwa mwaka wa 2016 na 2017 tuliweza kwa mradi mzima tulitoa kwa mkoa wa Mara kwenye karibia bilioni 1 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ukimwi, zikiwemo shughuli za kutoa mafunzo mbalimbali kwa watoa huduma ili kuboresha huduma ambazo zinatolewa, lakini pia tuliweza kusaidia vikao mbalimbali vya halmashauri ya wilaya na halmashauri za nini CHMT, kamati za afya za mikoa na kamati za afya za wilaya, na pia tumeweza kusaidia katika kuongeza uwezo wa halmashauri kuweza kufanya shughuli zao za usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za ukimwi katika vituo mbalimbali. Na kwa mwaka uliopita tuliweza kusaidia katika ununuzi wa kompyuta ambazo zinasaidia katika uandaaji wa taarifa za ukimwi pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia kwenye kompyuta. Lakini pia tumeweza kusaidia baadhi ya vituo kununua furniture na kununua tuseme kununua vifaa tiba vikiwemo tuseme reagents za HVL. HVL hiki ni kipimo ambacho kinaangalia wingi wa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Inaangalia wingi ni kiasi gani cha virusi vya ukimwi viko kwenye damu, na hii ni kipimo ambacho ni kipya, kimeanzishwa hivi karibuni ndani ya nchi. Ni kipimo ambacho kinasaidia kujua kama virusi vya ukimwi havishuki kwa kiwango kinachotakiwa, ina maana kuna matatizo, aidha mgonjwa hatumii dawa vizuri au Vile virusi vimekuwa sugu katika ile dawa. Kwa hiyo ina maana hiki kipimo ni cha muhimu na tumeanza kupima kwa mwaka jana, na lengo ni kuhakikisha kila mgonjwa anapata hiki kipimo, na ni kinasaidia sana kujua na kuweza kubadilisha mgonjwa dawa au kuhakikisha anapatiwa counseling ili tuhakikishe kwamba virusi vya ukimwi vinaenda chini. Na faida ya virusi vya ukimwi kuwa chini ni kwa maana tunaweka kinga. Ina maana virusi vya ukimwi vinakuwa haviko vingi kwenye damu, vinasaidia kupunguza huyu mtu kuambukiza mtu mwingine. Na hilo limefanikiwa sana kwenye upande wa kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa watoto. Kabla ya kutumia ARV, maambukizi ya wamama kama karibu wamama 50 walikuwa wanaweza kuambukiza watoto wao, lakini baada ya kuanza kutumia hizi ARV imeshuka mpaka ndani ya nchi sasa hivi ni watoto wanne tu kati ya watoto 100 ndo wanaweza akapata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa mkoa wa Mara, malengo kwa mwaka uliopita tulikuwa tumepanga kufikia kupima watu 182,000 na tulifanikiwa kufikia asilimia 109 ambao tuliweza kuwafanikiwa kuwafikia. Na kati ya hao watu 7,325 walionekana kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hii ni kutokana na zile vituo ambavyo tunavipa huduma moja kwa moja. AGPAHI tuna support moja kwa moja kwa mkoa mzima vituo vya kutolea huduma za afya 111. Na kwa hiyo hizi takwimu zinatoka kule. Tunajua mkoa una vituo karibu 284. Kwa hiyo lakini sisi tunapotoa na hizi takwimu inalenga hivyo vituo. Ina maana kuna wagonjwa wengi zaidi wanaopata hizi huduma za ukimwi.